Mambo vipi mfuatiliaji wetu wa channel tupendwa hii hapa hii ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo ni mengi sana huko mitandaoni kuhusiana na swala zima la bibi Zuchu kuweza kuachika na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Aisee, hili swala limeweza kuwasikitisha watu wengi na wengi waliweza kufunguka mambo mazito na kusema kwamba kitu ambacho anachokifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz hakijakuwa sawa, kwani Zuchu amekuwa ni mwanamke pekee ambaye aliyekuwa anamheshimu na kumjali kwenye shida na raha, lakini leo hii Diamond Platnumz kitu ambacho alichokiweza kukifanya si sahihi kabisa. Bwana, nataka nikwambie kwamba bibi Zuchu siku hii ya leo ameweza kupatiwa divorce pamoja na mume wake ambaye ni Diamond Platnumz, na hii ni baada ya kuweza kufanya fujo kwa bibi Aliyah mara baada ya hilo tukio Diamond Platnumz ameweza kuchukia kinyama, yani unaambiwa, na ndipo alipoamua kuweza kumpatia bibi huyu talaka na kusema kwamba ipo siku atakuja kuweza kumpatia kesi kubwa na yeye ataweza kushindwa kuihandle. Sasa ni bora tu akampatia talaka, mambo mengine yakaendelea. Lakini kuhusiana na hili talaka tuliweza kuona Mama Dangote aliweza kufurahia sana, kwani ndio kitu ambacho alichokuwa anakitaka katika maisha yake yote, na tuliweza kuona Esma na yeye baada ya kuweza kupewa taarifa, sasa hivi yuko nchini China kule, lakini baada ya kuweza kupewa taarifa kwamba bibi Zuchu bwana ameweza kupewa talaka na kaka yake, kiukweli aliweza kufurahi na tuliweza kuona aliweza kwenda kwenye tamasha kubwa na kuweza kufunguka na kusema kwamba hii ni furaha yangu tosha na hii ni nadhiri ambayo niliweza kujiwekea pindi tu bibi Zuchu atakapoweza kupewa talaka na kaka yangu Diamond Platnumz, kwani mwanamke yule alikuwa ni king'ang'a yani kwa kaka yangu, na kaka yangu alikuwa hana yoyote kwa Zuchu. Na pia ndugu yangu, nataka nikukumbushe kwamba Queen Darleen hivi kati aliweza kufunguka kuhusiana na nyota ambayo alikuwa nayo bibi ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa na hiyo ndio sababu kubwa ya Diamond Platnumz kuweza kumpatia talaka bibi ya Zuchu, kwani bibi ya Zuchu ana nyota kali sana na yeye pia Diamond Platnumz ana nyota kali. Sasa hizi nyota zikikutana ni mambo mengine hapo yanatokea, na unavyojua masharti ya mganga bwana, hautakiwi kuweza kuwa kwenye ndoa na mwanamke ambaye mwenye nyota ambazo zote zinawaka. Hivyo anatakiwa kuwa na mwanamke ambaye kidogo nyota yake iko chini ili aweze kuwa na kauli katika hiyo familia. Na ndio maana Mama Dangote alikuwa anapiga sana pingamizi Zuchu kuweza kuolewa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na leo hii Mama Dangote ameweza kupata kile ambacho alichokuwa anakitaka kutoka kwa Diamond Platnumz. Na leo hii ndo kama hivyo tunavyoona Zuchu ameamua kupewa mwana talaka na kuanza maisha yake mapya, lakini mashabiki wengi wameweza kufurahishwa na hichi, kwani Zuchu alikuwa anapitia mambo magumu sana kwenye hiyo ndoa, lakini tuliweza kuona mama yake Khadija Kopa aliweza kufunguka na kusema kwamba ni bora tu mtoto wangu aliweza kuachika, kwani kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea katika hiyo familia, jambo ambalo hata mimi binafsi sikuwa nalipenda kabisa. Ee Mwenyezi Mungu, nakushukuru sana kuweza kumtoa mtoto wangu kwenye ndoa ya mateso. Na mambo ni mengi sana katika hiyo familia, lakini hayo ndo mambo ambayo yanayoendelea katika hiyo familia. Wacha tuone Zuchu atafanya maamuzi gani baada ya kuweza kupatiwa talaka. E bwana, mambo ni mengi sana, nikusihi kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa hii ya Bizoza Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema, tukutane next time. Bye bye.